Naitwa Peter Lawrence Makenga Msofe, ni naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais inayeshughulikia mazingira. Lililotokea leo hapa ni jambo kubwa sana kwa nchi yetu, lakini kama nilivyosema, linaweza likawa pia ni sehemu ya kuanzisha jambo kubwa kwa ajili ya bara letu la Afrika na dunia kwa ujumla. Leo hapa tumezindua jiko la ambalo linatumia nishati safi ya kupikia kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya msingi ya Kibasila. Swala hili limewezeshwa na washirika wa maendeleo, hasa hasa taasisi ambayo inaitwa Sustainable Energy for All, lakini pia shirika la chakula duniani WFP, pamoja na kwa kupitia ufadhili wa serikali ya Uingereza. Kwa nini nasema kwamba lililofanyika hapa ni jambo ambalo linaweza likaleta mabadiliko makubwa? Katika ile dira, mojawapo ya tuseme nguzo tatu za ile dira ni swala la mazingira. Na tulichokifanya leo kuzindua upikaji kwa kutumia nishati safi inafuatana moja kwa moja pia na ajenda ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akichampion, yani amekuwa akiisimamia akiwa shujaa wake, ajenda ya kutumia nishati safi, ajenda ambayo mkakati wake umeanza tangu mwaka jana 2024 na utakwenda mpaka mwaka 2034. Lengo la mkakati ule ni kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wao wanapika kwa kutumia nishati safi. Sasa hivi tulipo tuko kwenye asilimia 10. Kwa hiyo maana yake tunataka ndani ya miaka 10 asilimia 70 wajiunge na utaratibu wa kupika kwa kutumia nishati safi. Sasa hakuna mahali pazuri pa kufundisha jambo la maana kama shuleni, na hasa katika shule ya msingi. Kwa sababu swala hili limefanyika katika shule hii ya msingi, tunaamini kwamba wanafunzi wote ambao watatoka hapa watakuwa mabalozi wazuri sasa hivi kwenda majumbani mwao kuhimiza ni matumizi ya nishati safi katika kupikia, lakini watakapofikia kuwa watu wazima, maana hii dira itawakuta wakiwa wameshakuwa watu wazima. Yaani ikifika mwaka 2050 kule, hawa vijana watakuwa ndio watu wanaofanya maamuzi, watafanya maamuzi sahihi ya kuendeleza mkakati wa Mheshimiwa Rais wa kutumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wote wa maendeleo ambao wamehusika, wizara zote ambazo zimehusika. Hapa tulikuwa na wizara kuanzia ofisi ya Rais, TAMISEMI, Wizara ya Nishati, tulikuwa na watu wa TANESCO, tulikuwa na watu wa Wizara ya Elimu. Kwa hiyo ni kwa sababu mkakati mkubwa kama huu unahitaji pia ushirikiano wa wadau mbalimbali. Kwa hiyo nawashukuru sana wadau na waomba waendelee kwa nguvu hiyo hiyo ili kuhakikisha kwamba mkakati huu unakwenda katika shule zote za Tanzania.
Naitwa Halima Rukumbwe Hassan, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Kibasila. Nina jumla ya wanafunzi 640. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia wadau wetu ambao ni WFP na SEE4All kwa kutuletea huu mradi wa nishati safi na salama. Shuleni kwetu hapo zamani tulikuwa tunatumia nishati ya kuni, lakini walipokuja WFP na SEE4All wamebadilisha mazingira ya shuleni kwetu. Hapo mwanzo wakati tunatumia kuni kulikuwa na athari ambazo zilikuwa zinapatikana kwa wanafunzi wetu. Katika kipindi cha masomo ililazimika wanafunzi kuongeza muda ili waweze kupata chakula, na hii ilipelekea kushusha taaluma kidogo shuleni kwetu. Ila baada ya kuja hawa wadau na kutuletea jiko hili ambalo linatumia nishati safi na salama, tumekuwa tunapika chakula kwa muda mfupi sana. Kwa mfano maharage tulikuwa tunatumia karibia masaa 3 mpaka 4, ila kwa sasa tunatumia dakika 40.
Today at Kibasila Primary School to launch our modern clean energy cooking campaign with the World Food Programme and the government of Tanzania. The British government is thrilled that we can partner on such an important programme to help transition the country from using biomass for cooking to support Her Excellency President Samia's campaign to move to clean cooking within the next 10 years. As you know, more than 90% of Tanzanian households still use biomass, both wood and carbon, to cook, and it has a really adverse effect on people's health and also on deforestation in this beautiful country. And we as the UK government really want to help partner to support the education and provide the equipment and the skills and the behavioural change to help make the President's vision possible. So I'm delighted to be here today at this primary school where we're launching a trial exercise to bring clean cooking into 50 primary schools here in Tanzania and to start that transition with places that cook for large numbers of children as part of the push to get this into institutions right across the country to help with President Samia's campaign. And we're delighted to open it today.